Ameshuhudia mazingira ambayo hajawahi ona maishani yake. Alikuwa ametoka moja kati ya maeneo kame sana hapa nchini. Kwa hiyo kwenda kwetu nyumbani ni kama mwanzoni mwa mwezi wa pili hivi. Kufika kwetu nyumbani tukaenda tukafanya assignment, akapiga picha, na mimi nikaripoti kama kawa. Tushamaliza kila kitu, tukapitia nyumbani. Ameona kuna majani chai, kuna kahawa, kuna maembe. Yaani akaniambia, mazingira yamenipendeza na pia jinsi ambavyo huwa nimekuzimia, nimekukufia, mi sitoki hapa. We chukua vyombo regesha shuleni. Kishamaliza masomo utakuja tuendelee na maisha. Nikamwambia, unasemaje? Hiyo nimesema nimemaanisha. Akamwambia hamna, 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 acha mzaa. Wewe twenzetu shuleni ama twenzetu chuoni, tuendelee na masomo tumalize, alafu hayo mambo unaniambia tazungumza kwa mbele mbele, alafu tujue itakuwaje. Binti akasema hamna, stoki hapa. Hata kwa dawa hata kwa uganga mi stoki hapa.